Vimetoka baada ya mchezo wa jana. Kimoja nimekiona kinasema hivi: Simba yaionea wivu Yanga yapata nayo sare. Hicho kichwa cha habari cha kwanza. Kingine kinasema Yanga walalamikia kuibiwa matokeo yao.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Cha pili nilichofurahi, Pamba wamepishana na Simba dakika zote.
Yaani hawana kulala nyuma.
Cha tatu hawakucheza ushamba. Hapa.
Imemdondokea ile.
Ilipigwa cross moja ya ndani, ni Lucien Deroki na Tule wakategea offside.
Akaiwasha mtu.
Kumbe chuma sio offside.
Chuma kimetoka nyuma huko.
Mwanamume akapita. Yeah. Goli la Jafari Kibaya umelisahau? Anageuka mpira anataka kudaka umepita. Tena ulikuwa huna hata spidi.
Alikuwa anadondoshwa.
Kwa sababu kile kipande kilimvuta, alafu yule mwanamume akamgeuka afu akamwambia twende.
Akaweka hii.
Alafu ikapigwa pasi moja ya mwendo.
Ikapita katikati ya mtu na mtu.
Bwana. Kuna kipindi cha Gamba sisi tumemhitaji Selemani Mwalimu. Yule Mwangosi jana tulimkumbuka.
Kama mlikuwa
Mwangosi Kibabage. Kibabage alifanya mistake na Yusuf Kagoma alifanya mistake, mwanamume akaingia alipiga mashine. Sasa ile kamera ya Azam umeona?
Kaenda moja kwa moja.
Ilificha wachezaji kuwafanya kama maonyesho ya taifa. Yaani kila mshabiki twende ukamuone Lucien Deroki. Kila mshabiki twende ukamuone Libasa. Wewe unamjua huyo nani?
Tako unampa nani?
Yanga bado ana nafasi kubwa. Sasa kama sisi furaha yetu haisimami, unamuondoaje Yanga?
Haidumu.
Haidumu. Unamuondoaje Yanga? Mwanamume akatuliza, anataka kugeuka, akakutana na Yusuf Kagoma. Akaambia hapa wewe uendi, tulizia hapa hapa.
Akaambia tulizia hapa hapa, tulizia hapa hapa. Akaambia tunaweka.
Tunaweka. Cha pili. Na kipindi cha pili ndio alikuwa bora zaidi kuliko kipindi cha kwanza. Ndio maana ukimwangalia Tule, Lucien Deroki na Nixon Kibabage, Paulo Madrini walipata tabu sana kuwazuia Pamba kwenye ule upande wa Nixon.
Miraji, kwa mfano kama jana ndo zingeongezwa dakika 10, nani nahisi angepoteza?
Sisi.
Karibu Touchline, mahali pekee ambako utanikuta mimi pamoja na Miraji mara moja huku tukizungumza stori za mpira na tukiwezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania MJ Insurance, wanaokupa bima kwa ajili ya chombo chako cha moto, gari, pikipiki ama bajaji, lakini pia wanakupa bima kwa ajili ya makazi ama bima kwa ajili ya nyumba yako, huku bima kwa ajili ya biashara pia ikitolewa pale. Na usisahau ya kwamba bima kwa ajili ya majanga kama wizi, moto pamoja na ajali pia utaipata MJN, ambao hawa wanapatikana makao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia mawakala wao wote ambao wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar, unaweza kupata bima kupitia kwao. Na MJN wanakuambia kabisa ya kwamba linda mali zako za thamani na bima kutoka MJN. Huku usisahau ya kwamba Kauga Kanzu Classic anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume. Huyo anapatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa Tanga na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Serenti Sauna wanaokupa mazoezi tiba na kupitia huduma zao kama spa, sauna pamoja na massage. Wanakuongeza kinga mwilini, lakini vile vile kuondolea mafuta pamoja na sumu mwilini. Lengo lao halisi ni kukuacha na mwili wako ukiwa na kinga ya kupambana na magonjwa nyemelezi. Hawa wanapatikana Tabata Kinyerezi. Kwa nambari za simu nimekuwekea hapo chini. Nyororo Fashion ndo watu pekee wanaokuuzia t-shirt kali pamoja na jezi kali ambazo hata ufue mara 100 hazipotezi ubora wa rangi zake ama ubora wa saizi zake. Achana na t-shirt ambazo ukiuziwa ndani ya kufua mara tatu, kama ilikuwa medium inakuwa XL, na kama ilikuwa ni nyekundu basi yenyewe inaanza kuwa ya maruni au design ya rangi nyingi. Hawa ni Nyororo Fashion ambao wao wanakupa t-shirt kali ambazo hazipotezi ubora wa rangi zake wala ubora wa saizi yake. Wanapatikana makao makuu jijini Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Kongo pamoja na Uhuru pale. Bila kusahau ya kwamba KingBet wanakuambia beti kifalme, huku ukumbuke ukijisajili na KingBet moja kwa moja unapata shilingi 2000 moja kwa moja kama kianzio ndani ya akaunti yako. Nimesisitiza sana Miraji kuhusiana na mechi ya Pamba Jiji muda mrefu sana toka unamaliza michuano ya kimataifa, nikakwambia Miraji, kwenye hii ratiba yako hii kuna Pamba Jiji, ukawa unaniambia wewe una haraka, hatujamalizana na Singida, hatujamalizana na TRA. Nikawa nakwambia Miraji, Pamba Jiji, ukawa unaniambia oh, hao tukishamalizana na hawa tutawaangalia hawa. Sasa vichwa vya habari vimetoka baada ya mchezo wa jana. Vichwa vya habari vya magazeti vimetoka baada ya mchezo wa jana. Kimoja nimekiona kinasema hivi: Simba yaionea wivu Yanga yapata nayo sare. Hicho kichwa cha habari cha kwanza. Kingine kinasema Yanga walalamikia kuibiwa matokeo yao yaliyopita. Kwema?
Alhamdulillah, kwema Chagamba.
Wazima nyumbani?
Namshukuru Mungu, nyumbani wazima, sijui kwako.
Sisi nyumbani wazima, ila Miraji jana ndio.
Sijui unanielewa? Sisi jana kiukweli tumeumia kwa sababu suluhu.
Wewe hapo labda wewe
So mimi peke yangu, interview nyingi za mashabiki wa Simba nimezisikiliza.
umezisikia? Ndio.
Tumeumia kwa sababu ya suluhu. Lakini malalamiko mona, yani tuwatupie wachezaji au viongozi, kiukweli jana sijaona.
Jana hujaona
Kwa sababu gani? Kila mtu karidhika timu ilipocheza. Mmoja hapo mimi nimeridhika timu ilipocheza.
ilivyocheza? Ndio.
Na mimi nakwambia ukweli Chagamba, Tunakubali ubingwa mzuri ni ule ambao unashinda michezo yako bila kumsikilizia mwenzako.
Ndio. Yaani ukishamaliza michezo yako unasubiri kombe.
Tushaanza sasa kulingana, yani kila mtu sasa kashaanza kumsikilizia mwenzake.
Kila mmoja anamsikilizia mwenzake.
Huyu akiwa hivi huyu anapata furaha. Huyu akiwa hivi huyu anapata furaha.
Yaani sasa hivi
Sasa hiyo inakuonesha kama msimu huu tuna ligi ya aina gani. Ndio maana unakuta Yanga mzunguko wa kwanza kapoteza pointi ambazo alicheza michezo 30, kapoteza ndani ya michezo 15. Sisi ndani ya michezo 30 tulipoteza pointi 12. Mpaka mchezo wa jana, mchezo wa 13, si ndio? Tumepoteza pointi 11.
Maana yake ni bado moja tu.
Bado moja.
Mkavunja rekodi yenu tena.
Inakuonesha kama msimu huu ni ligi ya aina gani. Unaumia kwa sababu una kiu ya ubingwa. Umeona, na ubingwa mzuri unahitaji kushinda bila kumsikiliza mwenzako, mwenzako acheze kwa pressure.
Ndio. Ndio.
Sasa mwenzako anavyosuluhu, wewe unavyosuluhu, ile furaha inakuwa idumu.
Yaani kwa kifupi jana nimeona hicho kichwa cha habari pia nimekiona kwamba Simba hamna furaha ya kudumu.
Ni kweli ile furaha inakuwa haidumu, lakini kiukweli mimi Chagamba wachezaji mimi siwadai kwa sababu Pamba walikuwa vizuri vipande vyote vitatu.
Jana. Yaani Pamba walikuwa bora.
Walikuwa bora mchezo wa jana vipande vyote vitatu.
Ukimaanisha nyuma Ndio walikuwa bora.
Kwenye idara ya kuzuia. Umeona? Kwenye idara ya kiungo na kwenye idara ya kushambulia. Sijui unanielewa?
Walikuwa bora.
Walikuwa bora kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Na kipindi cha pili ndio walikuwa bora zaidi kuliko kipindi cha kwanza. Ndio maana ukimwangalia Tule, Lucien Deroki na Nickson Kibabage, Paulo Madrini walipata tabu sana kuwazuia Pamba kwenye ule upande wa Nickson Kibabage. Sijui unanielewa? Na ukiufuatilia vizuri ule mchezo kipindi cha pili Nickson Kibabage sijui kama alifikisha hata mara 7 kuvuka mstari wa kati kwenda kuwashambulia Pamba.
Yaani kama alikuwa havuki.
Kwa sababu Pamba kila akipata mpira kule kule kwa Nickson Kibabage wanaenda kuwasha moto.
Wanapita pale njia.
Na hatari nyingi zilitengenezwa kule kule. Na ukiangalia vizuri Lucien Deroki aliumia toka kipindi cha kwanza, lakini alikuwa anaamini naweza kumaliza kipindi cha pili.
Ndio.
Sio, unanielewa? Sasa ukimwangalia Baraza ni kocha mkubwa, anajua kutumia madhaifu kama yale. Baada ya kumwona Lucien Deroki yupo chini, alafu Lucien Deroki anatoa usaidizi kwa Nickson Kibabage, akawaambia wachezaji wake njia ipo kule.
Piteni kule kule.
Kule na moto tuliuona Chagamba.
Kuna kichochoro kile.
Ndio maana Chagamba ilivyofika kuanzia dakika 70 unaona kabisa Simba inahitaji striker wa mwisho.
Waliwasha.
Kwa sababu gani? Pamba waliweza kututawanya, yani tusiingie kati, tutokee pembeni. Hawa mabeki wao wakati wakanafanya utulivu, wakanaongeza idadi nyingi kwenye idara ya kiungo. Ndio maana pale kati kuanzia dakika 70 Pamba walitushika mpaka zile dakika za nyongeza. Unaona kabisa Pamba anahitaji goli, Pamba anapishana na Simba. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, mpaka jana tumecheza mchezo wa 13. Ukiacha pressure ya dabi, kwa sababu dabi ina pressure yake.
Ni mchezo wa kipekee.
Ukiacha dabi namba 2 mechi na Azam, jana sisi ndo tumecheza mchezo bora kuliko michezo yote.
Yaani kwamba ukitoa ile ya Yanga, ukitoa Azam, jana ndo mmecheza mchezo bora.
Ukitoa dabi, ukitoa mchezo na Azam, jana sisi ndo tumecheza mchezo bora kuliko michezo yote.
Yaani kwa kifupi hii unaichagua kama msimu uliopita ulivyochagua JKT.
Nisikilize Michagamba. Msimu uliopita tulivyocheza na JKT. Umeona pale KMC, unakumbuka goli la Jean Charles Ahoua la penalty.
Ndio, ndio. Penalty ya mwisho.
Umeiona ile mechi? Ndio mechi ya jana. Yaani jana katika michezo 13 tuliocheza Simba, jana ule ndio mchezo bora.
Miraji, mimi naona kama ile
Mimi nakwambia Chagamba, dabi ni pressure. Na tumeiona dabi ilivyokuwepo. Tulirelax sana. Umeona mpira tu kuamua, marefa kuamua. Lakini jana Chagamba, angalia. Matatizo ya marefa inajulikana, kwa sababu unaweza ukasema ile ya Mpanzu ni penalty, siwezi kukukatalia. Si ndio? Lakini Chagamba hakuna mtu asiyopata faida na haya marefa.
Lakini kama
Ndio maana tunasemaje, tusimalize maneno pale unapoonewa na marefa. Kesho na kesho kutwa wao utapata faida kupitia hao marefa, utamuonea mtu na wao wamalize maneno.
wewe utamuonea mtu. Lakini Miraji,
Ndio maana yale matukio, kwa sababu ukiangalia kama Simba hajapata goli, kuna offside moja umeona ilitafsiriwa na refa msaidizi wa pembeni.
mi binafsi
Ukija kuangalia kuna beki wa Pamba alizidi zaidi ya kuzidi.
Kwa haikuwa offside.
Alafu ndani sisi tulikuwa watu wawili na mpira watu tayari washazima, wanamwangalia kipa wa Pamba. Lakini tunakubali ndio matukio marefa wetu. Unakataaje sasa Chagamba?
Lakini Miraji, mimi kwa namna nilivyoangalia ile ya jana, ile ya JKT cha mtoto. Wale vijana wanajituma Miraji wale.
Chagamba, mimi jana nilichofurahi, Pamba ametupa mechi ya kimbinu. Sijui unanielewa?
Ndio.
Cha pili nilichofurahi, Pamba wamepishana na Simba dakika zote.
Yaani hawana kulala nyuma.
Cha tatu hawakucheza ushamba.
Ukimaanisha faulo za kuhatarisha
Yaani zile faulu ambazo za ajabu ajabu, mara sijui mtu kafungua, hapana. Njoo nije.
mpira huu hapa.
Unakamata kiungo ndani ya dakika 10, mtu anakusoma anaenda kubadilika anakamata yeye. Kuna kipindi Chagamba sisi tumemhitaji Selemani Mwalimu, yule Mwangosi jana tulimkumbuka.
Kama ngoja, mlikuwa Miraji, mlikuwa mnamhitaji Mwangosi?
Mwangosi, Mwangosi, Mwangosi. Mwangosi! Jana tulimkumbuka.
Hatari Chagamba.
Kwa nini?
Chagamba kuna kipindi Pamba yani kuna kipindi Pamba walitutawanya. Yani Simba watokee pembeni, wasipite pakati.
Unatamani mtu asimame pale.
Alafu watu hao wakati wawili walipata utulivu, wakawa wanaenda kuongeza pale watu kwenye kiungo, wakazidi kuimarika pale kati. Ndio maana Chagamba ukija kuangalia Pamba baada ya kuimarika pale kati, wakaenda kufanya mabadiliko katika sehemu yao ya pembeni. Kwa sababu gani? Ili wazidi kukimbia, kwa sababu Chagamba mchezo wa mpira ukikamata kati, unaweza ukashambulia kwa njia yote, ukashambulia kati, ukashambulia kushoto, ukashambulia kulia.
Au umekwisha. Ukapita pembeni.
Sijui unanielewa. Sasa baada ya kuona Pamba wanatoka salama, wanaongeza watu kwenye idara ya kiungo. Sijui unanielewa Chagamba. Pamba wakafanya sabu za mpira, hawakufanya tena sabu za kuzuia, wakafanya sabu za kushambulia.
Yaani wanazidi wanalitaka goli.
Ya wakawa wanatushambulia kwenye njia mbili, wanatushambulia kwenye mipira kustukiza, wanafanya utulivu, na wanashambulia kwenye mipira ambayo ya kuanza chini, wanatoka kabisa chini, unaona Pamba wanasogea, hao wanasogea, hao wanasogea. Chagamba kuanzia dakika 70 mpaka 90, sikufichi Chagamba, Pamba hawakuwa na bahati tu kuimaliza mechi, walikosa tu bahati, sijui unanielewa.
Yaani walikosa bahati. Maana kuna zingine zilikuwa zinapigwa.
Kuna ngoma moja Kasali alicheza hapa, ilipigwa cross moja ya ndani, Nation Deloki na Tule wakategea offside, kumbe chuma sio offside, mwanamume akapita.
Imemdondokea ile. Akaiwasha mtu. Chuma kimetoka nyuma huko.
Baba oya, na kuna mashine moja ilipigwa pembeni huko kwa Nixon Kibabage.
Aliweka kitu.
Kibabage alifanya mistake na Yusuf Kagoma alifanya mistake, mwanamume akaingia alipiga mashine. Sasa ile kamera ya Azam umeona ilificha kidogo goli.
Kaenda moja kwa moja.
Basi mimi nilikuwa naangalia yule mtu aliyopiga mashine anashangilia.
Au kaja tayari hiyo.
Nikaona mwanamume kashika kichwa nikasema
Kakosa huyo. Miraji, hebu tuzungumzie matukio ambayo yalisababisha goli upande wenu na upande wa Pamba.
hatari Chagamba jana. Ndio.
Lile goli la Pamba, lile goli.
Chagamba timu ina flow, timu ina flow. Simba sasa hivi Chagamba na flow. Chagamba ukiliangalia lile goli letu ndio utajua Chagamba, yani Simba inaimarika vipi. Angalia ule mpira ulivyoanza kwa Kante. Angalia utulivu aliofanya Kante, mwanamume kaenda kuonesha kama yeye anakula vizuri, analala vizuri, na yule mwanamume anafanya mazoezi kweli.
Alikuwa na dondo. Alikuwa anadondoshwa.
Kwa sababu kile kipande kilimvuta, alafu yule mwanamume akamgeuka afu akamwambia twende.
Akaweka hii.
Alafu ikapigwa pasi moja ya mwendo.
Ikapita katikati ya mtu na mtu.
Bwana. Yule Mpanzu kama David Beckham.
Ikapokelewa mbele.
Akaiweka ndani hivi. Anicet Aura.
Akapita nayo kama kwa Mkapa hivi.
Oya wewe. Yale magoli anapiga Raul Gonzalez yale. Oya baba.
Ikawekwa ndani.
Oya, dakika 35 hiyo.
37 vijana wamerudi.
Timu ilivyokuwa ina flow. Chagamba mechi ya jana mzee wangu. Yaani wewe unaumia kwa sababu ya matokeo.
Lakini unaridhika kile unachokiona.
Lakini unaridhika kwa kile ulichokiona. Chagamba mchezo wa mpira mistake zipo.
Lakini Miraji
Yaani makosa yale Chagamba kwenye mchezo wa mpira. Umeona ndio sehemu yake. Lakini sisi tunapinga makosa ya muendelezo ya kujirudia rudia.
ya kujirudia. Miraji, ngoja kwanza sasa likaja lile bomba la vijana lile.
Oya wewe.
Ilipigwa kombora hiyo.
Pamba walitoka chini ile. Pamba walitoka nao chini alafu kapigwa ngoma moja ndefu, mwanamume akatuliza anataka kugeuka akakutana na Yusuf Kagoma.
Akaambia tulizia hapa hapa, tulizia hapa hapa.
Akaambia hapa wewe uendi, tulizia hapa hapa.
Akaambia tunaweka.
Tunaweka.
Vijana alirudi nyuma kwanza.
Kikatoka kipande kimoja nyuma kama Robert Carlos hivi.
Alipiga mua.
Balaa baba. Ilipigwa mashine, ile mashine baba. Si unaelewa Chagamba? Chagamba kiukweli wala tusipepese macho. Kasali pale kafanya makosa.
Miraji, mbona ndefu ile?
Amna, Kasali kafanya makosa.
Yaani ilikuwa inatoka mbali mtu anaiona ile.
Kwa hiyo mpira anauona Kasali na kasogea kabisa kwenye eneo lake, umeona?
Tena inatoka mbali ile.
Na mpaka anasogea mpira bado hujafika. Kasali alilegeza mikono.
Alilegeza mikono.
Alilegeza mikono.
Na ndio maana hakuweza kuipunch tena.
Yaani ule mpira hata kama angetegea hivi. Aidha ungerudi au ungepita juu.
Akaifanya kwa hivi. Kaitemea ndani.
Lakini mimi siwezi kumlaumu Kasali kwa sababu Chagamba mchezo mkubwa au michezo mikubwa mara nyingi anaamuliwa kwa magoli rahisi.
Lile goli tu.
Takriban dabi mbili zilifatana hapa. Umeona, angalia dabi ya Ngao, sijui unanielewa? Angalia goli tulofungwa, angalia dabi ya mwisho ya ligi, ile mpira Pinipini kama anatoa nje analeta ndani. Yaani michezo mingi mikubwa magoli mengi sometimes yanaamuliwa kwa magoli rahisi. Mimi siwezi kumlaumu Kasali kwa ile.
Ndio. Kwa sababu sio muendelezo.
Umeona, ila tunakubali kafanya mistake. Ile mikasali ya kwepi. Kwenye ile mistake ya kwepi.
Ila lakini Miraji pale pale
Lakini siwezi kumlaumu. Sio, unanielewa? Alafu mashabiki wa Simba baadhi wakafika mbali kumkumbuka Pinipini Kamara. Huyu Pinipini Kamara kuna michezo ambayo sisi tulikuwa tunahitaji. Tukadondosha pointi.
Coast watu wanapopoa mbali hiyo.
Kwa mechi ya Coast. Umeona mechi tunacheza na Mashujaa. Goli la Jafari Kibaya, umelisahau? Anageuka mpira anataka kudaka umepita. Tena ulikuwa huna hata spidi.
Ndio.
Sijui unaelewa?
Ndio ile mechi ambayo iliongezwa dakika 15.
Kwa hiyo Chagamba makipa wakubwa. Umeona sometimes wanafungisha magoli rahisi. Mimi siwezi kumlaumu Kasali. Umeona, ila kosa ni kweli lake. Sijui unaelewa Chagamba?
Lakini Miraji pale pale unampa sifa na
Ila Kasali nitamlaumu Atapokuwa na mwendelezo makosa kama yale.
Lakini Miraji, ile bomba inabidi msifie na
Lazima umsifie, ndio maana nikwambia kuna kipande nyuma kimetoka kama Robert Carlos.
Kuja speed.
Kimetokuja speed afu mwanamume akasema nipisheni. Unajua sio mpigaji wao faulo. Ila akasema hii inawezekana, nipisheni wana.
Nipeni mimi. Nipeni mimi. Miraji,
Hatari baba, hatari.
Mwisho wa siku ndo matokeo ya kando yameishia hapa, akaja sasa matukio mengine ambayo ndio yasababisha sare yenyewe. Miraji, jana mlikuwa mnaomba mechi ishe.
Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Unapocheza mchezo mgumu, alafu mchezo ambao vipande vyote vitatu mwenzako anacheza kwenye ubora. Chagamba, usizani mchezo utaukamata dakika zote. Usizani kama mchezo kwa dakika zote.
Utaukamata dakika
Pamba nyuma alikuwa vizuri, kati alikuwa vizuri, mbele alikuwa vizuri. Kuna kipindi sisi tunaukamata mchezo hata dakika 15. Simba kabla tujapata goli. Oya Chagamba, Pamba aliomba mpira uishe.
Uwanja umeinama hivi.
Huyo Libasa anavyokuja, huyo Anicet Aula anavyokuja, huyo Mpanzu anavyokuja, afu huyo Chama anavyofanya utulivu. Yaani unaona Chagamba hapa Simba anataka goli. Lakini Chagamba, hii tabia sisi tunayo.
Ipi?
Tukishapata goli, yani unakuta ndani ya dakika 10 tunakamatwa sisi.
Mnaridhika.
Unakumbuka mchezo na Black Star baada ya kupata sisi goli.
Ndio. Ndio.
Umeona Black Star, Black Star akafungua timu, tukakamatwa tena sisi, tukaenda kuruhusu goli.
Mkaja mkaruhusu pia. Ndio.
Na jana ndio hivyo hivyo.
Baada ya
Sasa Chagamba, mistake kama ile ipo. Kwa hiyo benchi la ufundi wanaenda kufanyia kazi. Chagamba, unaposema Simba anatengeneza timu, yaani Chagamba usiulize kwa nini kila siku mnatengeneza timu. Unakosea. Tena unakosea pakubwa sana.
Kwa nini?
Yanga katengeneza timu misimu hii Misimu hii Sajili za janja janja, kutafuta ubora, kubadilisha makocha mpaka Yanga akapata standard yake.
Minne. Minne.
Kafanya vizuri misimu hii Huu wa tano akifanya vizuri.
Minne.
Sijui unaelewa? Chagamba, sisi tunatengeneza timu tunakubali. Lakini tunapotengeneza timu hatutaki makando kando.
Kama yepi?
Yaani ya viongozi tunahitaji waungane. Kama tunatengeneza timu tutengeneze timu wote. Kuliko sisi huku mashabiki tunaamini inatengenezwa timu, kumbe kuna viongozi huku umeona wanavujisha mchongo wa timu usitengenezwe.
Wanatoboa puto.
Wanatoboa puto, inakuwa sio poa.
Kwani kuna watu
Ushaelewa? Kwa sababu wapo mashabiki wanakwambia mara moja nyinyi kila siku mnatengeneza timu. Yeye akasahau timu yake imetengenezwa miaka hii Minne.
Minne.
Miaka hii Na sajili za janja janja.
Minne.
Wakina Adiuni, wakina Jafari, wamesahau. Wamesahau. Miaka hii Yanga unavyoiona ile kwenye ubora haikutengenezwa mwaka mmoja. Na mabadiliko makocha tofauti tofauti mpaka wamepata sasa ile falsafa yao, wamepata frame yao. Ndio maana kuna baadhi ya wachezaji ukiwaingiza tu wanaingia kwenye frame, wakina Faridi Musa, umeona wakina Mkane. Kipindi tayari Yanga ishajipata. Kwa hiyo hata sisi hapa tunavyohangaika msimu huu, mara kaondoka huu tumeweka hivi, tunatapatapa kutengeneza timu. Lakini kitu ambacho tunachofurahi, mechi kama ya jana unaona timu imeunganika. Umeona mistake ambayo unaiona ni ndogo. Yaani jana sisi tulikuwa tunahitaji namba 9 kuanzia dakika 70. Maana yake kwa hapa hali ngumu wale mabeki wakati wa Pamba wasiende kuongeza kati pale kati wale watu. Maana yake tungempata namba 9. Chagamba, mimi sikufichi, zile dakika 20 Pamba wangekaa nyuma.
Kwa sababu gani?
Maana yake wawili wasingesogea kwenda kuongeza idadi ya watu kwenye eneo la kiungo Au mabeki wa kati.
Mabeki wa kati.
Maana yake kama unampata Selemani Mwalimu, unampata Soa, unampata Mwangosi kamka vizuri, anawasumbua wale wawili. Wangekuwa makini na yule mmoja. Sasa kitendo cha kuwa makini na yule mmoja, hawa wawili nyinyi kati tayari mpo takriban watu wanne, wanakuzidi vipi? Hawawezi kukuzidini nguvu, hawawezi kukuzidini ubunifu wala kwenye ubora. Maana yake lazima sasa walinde suluhu yao. Tayari washarahisisha kazi ya kukushambulieni. Nyinyi mnashambulia sasa kwa idadi ya watu wengi. Kibabage panda, Shomari Kapombe panda. Umeona nyinyi mnabaki na watu watatu kama Kagoma, Lucien Deloki na Tule. Lakini wanaobaki wote wanaenda kushambulia.
Hivi Miraji, kwa mfano kama jana ndo zingeongezwa dakika 10, nani nahisi angepoteza?
Ah, sisi.
Mngepoteza?
Sisi tungepoteza. jana.
Kuna namna Miraji ukiangalia kama Pamba bado
Tunalalamika dakika 3 ni ndogo, lakini kiukweli ule mpira ukiangalia vizuri kuanzia dakika 70 Pamba alikuwa bora kuliko sisi.
Huenda mngepoteza.
Sio, unaelewa?
Ndio.
Yaani Pamba alishindwa kufanya utulivu tu kwenye lango letu. Na nafasi walizopata Pamba tungepata sisi. Chagamba mechi ilikuwa tunaimaliza. Lakini angalia Chama walivyomkaba. Manake Chama wanamlazimisha atokee pembeni, sio kati.
Piga huko huko.
Hakuna kupiga zile pasi zako unamfinya mtu afu unapiga ile pasi yako inaitwa yebo yebo. Hakuna kupiga yebo yebo hapa. Wanamume. Jana sisi tumecheza mechi. Mimi Chagamba mimi nakwambia dabi sawa hamasa, lakini nakwambia katika michezo 13 yote Simba jana ndo kacheza mchezo mgumu na mchezo bora. Sijui hiyo itafuata, lakini kwenye michezo 13 mchezo wa jana Pamba ule ndo mchezo bora.
Kwa hapa kwa kifupi tuwape sifa Pamba amekupa mechi bora.
Mechi bora na wachezaji jana wamecheza kwenye ubora wachezaji wa Simba. Dakika ambazo tulizokamatwa, mona hiyo ndio falsafa unapokutana na timu ambayo ipo kwenye ubora. Hauwezi muda wote ukawa bora.
Utakamatwa dakika fulani, utakamata dakika fulani. Kwa sababu sisi dakika ambazo tulizokamata tumetengeneza nafasi. Kuna nafasi ya Aura kama unakumbuka ya kichwa, cross alipiga Shomari Kapombe, kashindwa kufanya utulivu.
Ndio.
Umeona kuna penalti ya Elie Mpanzu. Umeona refa kashindwa kufanya maamuzi. Umeona kwa sababu ndo marefa wetu. Hata ukilalamika ukipitiliza, kesho na kesho kutwa itafufuliwa maiti yako. Tunakubali. Sio na kwa hiyo zipo nafasi tulizitengeneza. Zingine tumeshindwa kutumia, zingine marefa ameshindwa kuamua. Tunakubali. Lakini ukija kuangalia ule ubora wa dakika 90, jana sisi tumecheza mechi ngumu sana na tumecheza mechi iliyokuwa bora sana. Tumecheza na timu ambayo muda wote inahitaji kupishana. Kwenye zile dakika 3 inahitaji kupishana, kuanzia dakika 20 kwenda 90 inataka kupishana.
Yaani Miraji unatakiwa ujue kwamba mpaka mechi inaisha, Pamba wanajiuliza umetoboaje, sababu kuna watu watatu mfululizo pale kabla ya wewe wamekufa.
Acha mfululizo, Pamba hajapoteza nyumbani.
Yaani wamekufa pale.
Ana rekodi mzuri, Pamba hajapoteza nyumbani.
Yaani pale wale unavyoona vijana wanavyocheza ndio vile vile walivyo. Tena jana kidogo walikupunguzieni.
Hapana, hapana, hapana. Jana wamecheza kwenye ubora mkubwa sana. Yaani kwenye ubora ule wangekuwa wanacheza na kila timu pale pale kwao. Yaani pale pale kwao. Pale pale kwao wangekuwa wanacheza kwenye ubora ule. Kwa ligi yetu mimi kwa msimu huu jinsi ilivyo, Pamba nafasi ya 3 ya 4 anakaa.
Kama angekuwa anapata matokeo pale pale kwake.
Yaani sio kupata matokeo, kucheza kwenye ubora ule. Wewe Chagamba, wewe kwa flow ya Simba sasa hivi kwa ubora wa Pamba nani anaweza kwenda pale kwa ubora ule Pamba acheze, nani anaweza kupata hata pointi moja?
Azam mwenyewe aliitafuta.
Wewe bwana, mechi ya Azam mimi nimeiangalia bwana. Azam anagongana wenyewe, mtu kidagaa, mtu anaokota mpira anaenda kufunga. Mpira unapigwa hivyo, yule nani Yolo, nani yule nani yule Fontes anagongana na mwenzake buu chini, mtu anaokota kidagaa. Wewe jana umeona hivyo? Angalia kwanza yule mgoli wenyewe ulivyokuwa kikatili yule.
Wale mabwana.
Mechi na Azam. Pamba na Azam tunakubali tu kwa sababu 2-2, lakini mechi sikufichi Chagamba. Ile mechi kukosa kadi nyekundu ya Faisal Salum. Sasa kwa sababu mpaka dakika 55 2-2.
Kwa bado kuna muda mwingi.
Muda mwingi Azam.
Tunamalizaje Miraji sasa? Maana tayari yani huku
Yaani cha kumaliza Chagamba, sisi tupo kwenye vita baridi. Tupo kwenye ligi ngumu sana ya msimu huu. Inakuonesha kila idara.
Kwanza kabla
Leo hii usikii lawama za bodi ya ligi, usikii ratiba ngumu. Umeona watu wapo kwenye kuchekelea suluhu kama sisi tulivyochekelea suluhu yao.
Ndio.
Kwanza hiyo moja ishara tosha inakuonesha kama ligi ni ngumu. Umeona? Sasa ligi inapokuwa ngumu, maana yake unaenda kwenye vita. Sasa kwenye vita umjui adui yako nani? Viongozi wa Simba wapunguze Umeona?
nini?
Kwa sababu wachezaji wa Simba sasa hivi wamekuwa kama maonyesho ya taifa.
Maonyesho kivipi?
Kila mtu anataka kuwaona. Sasa adui yako umjui nani? Sio kila mshabiki unaenda kumpelekea tu aonane na wachezaji.
Yale ya Arusha pale au?
Waache bwana yale mambo bwana. Wachezaji wetu tunawapenda. Umeona kama zawadi za wachezaji ifikie kwa kiongozi maalum yeye ndo apeleke. Yaani wachezaji tena we Chagamba je, ni vita. Wao kama wanakubali ligi ngumu na tuna vita, basi wapunguze wachezaji kuwafanya kama maonyesho ya taifa. Yaani kila mshabiki twende ukamuone Lucien Deroki. Kila mshabiki twende ukamuone Libasa. Wewe unamjua huyo nani?
Kama twende ukamuone Libasa.
Yaani unababaika na jezi ya Simba?
Twende ukamuone Libasa.
Unababaika kwa sababu hapo ugenini. Chagamba, ligi ya msimu huu ni ngumu. Na unapokuwa kwenye vita umjui adui yako au umjui mpinzani wako anaweza kutumia njia gani kwenye kukupiga.
Lakini Miraji, swali la mwisho.
Leo hii unasikia watu wanalalamika majeraha yamewandama. Si ndio? Sisi mwaka jana tuliwakatalia viongozi wetu baada ya utetezi ya mwaka huu kupoteza ubingwa. So alikuja kama mwaka jana tulikuwa tuna majeruhi wengi, tuliwauliza nini? Simba ina wachezaji wangapi? Sio sehemu ya kujitetea. Sasa viongozi mimi nawaambia, Mona kama wao wanatuambia sisi, Mona na wanatuambia Mona kwa ukubwa zaidi, kama msimu huu ligi ni ngumu na tuna vita kubwa ambayo nyinyi hamuioni, basi kuna vita zingine sisi tunaziona. Wachezaji wawe safety. Sio kila mshabiki anaenda kuonana na wachezaji.
Sio 7-7.
Ile sio 7-7. Yale sio maonyesho ya taifa. Hapana. Wakitaka kuwaona wachezaji, tuendelee kutia ubani, tuwe mabingwa, tutaenda kuonana nao Msimbazi pale. Tunashangilia kombe huku tunapiga nao picha. Lakini tunapokuwa kwenye vita, mimi naomba viongozi wangu, hawa mashabiki wengine hapana. Sio kila hapana. Yaani sio mshabiki, yaani hapana. Kikweli mimi kile kitendo sikipendi.
Kwamba 2000 tu nawaona.
Kama mtu atanitafsiri vibaya, acha nitafsiri vibaya. Lakini mimi mpira wa ndani naujua.
Kwenye mbio za ubingwa Miraji, bado karata yako unampa nani?
Yanga bado ana nafasi kubwa. Sasa kama sisi furaha yetu haisimami, unamuondoaje Yanga?
Haidumu.
Haidumu. Unamuondoaje Yanga?
Yaani wanakwambia furaha yenu kama
Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Umeiona hii ligi? Yaani Chagamba, hizi kelele unazozisikia sasa hivi, sijui za bodi ya ligi, sijui ratiba inatubana. Uko mbele ndio patakuwa pabaya, kutoka kuna kelele zaidi kuliko hata hapa mwanzo.
Tunakwenda huko.
Uko tunapokwenda? Uko tunapokwenda? Yaani uko tunapokwenda kuna watu wataenda kulala pale, wataenda kulala kwenye jengo la bodi ya ligi pale chini.
Wanasubiri nini?
Wanasubiri bwana, tunaomba kesho tusicheze.
Mimi sinakwambia. Lakini mimi kumtoa Yanga kwenye mbio za ubingwa hapana, kwangu mimi hapana. Yanga bado ana nafasi, umeona, na Yanga bado yupo imara kwenye kucheza michezo yake. Tunachekelea Suluhu kwa sababu ndio mtu tunakimbizana naye kwenye ubingwa, lakini Chagamba ukiangalia kwenye uhalisia, Chagamba wewe hata kama ukicheza kwenye ubora gani, matokeo ya Suluhu au kufungwa lazima ya kuume tu.
Lazima ya kuume.
Ukiwa na malengo ya ubingwa lazima ya kuume tu.
Ndio.
Sasa kama sisi tunadondosha Yanga anadondosha, sisi tunadondosha Yanga anadondosha. Chagamba huwezi ukamtoa Yanga kwenye mbio za ubingwa.
Yaani yeye akihisi kwamba anapotea, wewe unamwambia unatakiwa uendelee kwenda.
Unatakiwa uendelee kwenda. Kwa hiyo Yanga bado ana nafasi.
Yaani
Lakini jana Chagamba simdai Kasari, umeona, simdai mchezaji wowote. Umeona, ila swala la marefa wala sitaki kulizungumzia kiukubwa.
ngoja Miraji.
Ila kesho na kesho kutwa watapolalamika sisi tutawakumbushia.
Lakini
Naikumbuka ya Mwanza, tulieni, kaeni kimya. Si umeona juzi watu wamepigwa mabani hapa jana? Si umeona bani za jana?
Nimeziona zile.
Umeziona? Umeziona za marefa?
Nimeziona. Za marefa.
Watu wanatuambia sisi tuna fujo, kuna mashabiki wamepigwa faini ya milioni 5 wamevunjwa vioo huko. Sasa wewe jiulize mashabiki wa timu gani? Wachambuzi wamekaa kimya. Wamekaa kimya.
Milioni 5.
Milioni 5 wamevunja vioo vya watu huko. Mashabiki. Sasa sijui unavunja kioo cha dirisha unataka kufanya nini? Unajua Chagamba kuna vitu vinafikirisha. Wewe unaenda kuvunja vioo vya watu vya madirisha. Hivyo unataka nini?
Labda
Unajua kuna vitu watu wanakuhisi, lakini watu wakichukulia mazingira yako zile doti. Watu wanaona kama Chagamba mwizi kweli.
wakiconnect.
Mbona kila kitu yeye kwenye dirisha tu?
Mara atoboe, mara apite.
Watu wamepigwa faini ya milioni 5 huko. Wamekaa kimya. Kimya. Kimya.
Milioni 5.
5. 5. Alafu unajua ni nani? Ni wale wale ambao wanaolinda timu, wanaolinda mabasi ndio wamepigwa faini ujue. Wamevunja vioo vya watu madirisha. Na hao hao, umeona? Na hao hao ndio walikuwa wanaonyeshwa vidole Benjamin Mkapa. Chagamba hapo juu hapo lipo hapo Chagamba hapa kuna jambo ujue hapa.
Kuna kitu.
Hapa kuna kitu ujue.
Lakini Miraji ndo anasema eti furaha yenu iko kama status za WhatsApp.
Kwa sasa huwezi ukakwepa. Si umemwona msemaji wangu alivyojimaliza?
Alijimaliza juzi, jana amemgeuka.
Alimaliza juzi. Watu, lakini sasa Chagamba, mimi nashangaa sana watu wanavyomgeuka. Sasa ulitaka Ahmed Ally asifly Yanga kisuluhu. Mbona wao wamefly sisi baada ya kusuluhu?
Ilikuwa lazima.
Chagamba usimpangie mtu furaha yake isherekee vipi?
Sema yeye alikuwa anahesabu sasa.
Chagamba usimpangie mtu furaha yake isherekee vipi? Hiyo ni hatari. Kwa sababu akiwa na huzuni wewe umeenda kumfariji.
Haujaenda.
Sasa si ndio ulikuwa unamcheka akiwa na huzuni? Sasa akiwa na furaha usimpangie. Kikubwa avunje sheria.
Basi.
Kwa hiyo Ahmed Ally alivyofurahi Yanga kusuluhu, sawa? Ni furaha yake.
Na jana hajafurahi.
Umeona? Sasa jana nani kamfuata zaidi ya watu kumziaki? Jana tusome mziaki.
Ndio.
Sasa anapokuwa na furaha muache asherekee furaha yake. Ila viongozi wangu mimi nawaambia, Simba sio maonyesho.
Simba sio maonyesho. Sawa.
Simba sio maonyesho. Naona hatumjui adui wetu ni nani Chagamba, hii ni vita. Watu wanalalamika na majeraha lakini hawakubali majeraha ya mpira.
Haya Miraji. Bana, shukrani sana kwa kutufuatia mimi pamoja na Bigi.